بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال ابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى: وفي الثامنة السرية لمؤتة سارت، وفي الصيام قد كان فتح البلد الحرام، وبعده قد أوردوا ما كان في يوم حنين ثم يوم الطائف، وبعد في ذي القعدة اعتماره من الجعرانة واستقراره، وبنته زينب ماتت ثم مولد إبراهيم فيها حتما، ووهبت نوبتها لعائشة سودة ما دامت زمانا عائشة، وعمل المنبر غير مختفي، وحج عتاب بأهل الموقف. الناظم رحمة الله عليه akitaja matukio ya mwaka wa 8 Hijria, tukataja ghazwatu Mu'ta, tulizungumzia vita vya Mu'ta. Kisha akasema wa fi siyami qad kana fathu albaladi alharami, yani katika mwezi wa Ramadhan ndio ilifanyika fathu Makka. Fathu Makka yani Makka ikawa chini ya Waislamu na ikawa ni katika miji ya Kiislamu ilifanywa fath. Na mwaka wa 6 tulitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kufanya umra, Maqureish wakawazuia. Kisha tukazungumza mwaka wa 7 wakafanya ile umratul qada, na kabla hapo ile mwaka wa 6 kukafanyika sulh inayofahamika kama sulhul Hudaybiyah, ikawekwa mikataba kwamba watu hakuna kufanya nini, kupigana, msitupige wala hatuwapigi, watu wafanye dawa, hakuna vita. Na ilipofanyika sulhul Hudaybiyah, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akapiga Maka na akaichukua Maka? Ni baada ya kuwa kabila la Khuzaa ilikuwa wana ugomvi na Banu Dual bin Bakr. Banu Dual ibn Bakr hili ni kabila, na kabila la Khuzaa kabla sulhul Hudaybiyah walikuwa wana vita wenyewe, ilikuwa wana visasi visivyoisha toka zama za jahiliya. Ilipokuja sulhul Hudaybiyah kwamba vita watu wote wasimame, hakuna tena vita, Khuzaa wakaingia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kabila la Khuzaa likajiunga kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Banu Dual wakajiunga na Maqureish. Sasa Uislamu na hii sulhu ikabidi iwasimamishe, hakuna tena vita. Lakini baada ya muda huu mwaka wa 8 mwanzo mwanzo, hawa Banu Dual wakawavamia Khuzaa, wakavunja mkataba wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna vita, hawa Khuzaa wako na Mtume, wakawavamia kwenye sehemu zao zaitwa Watir, na waliosaidia msaada ule kwenye kuwavamia Khuzaa ni Makuraishi. Wakaambia wapigeni, wakawapatia na silaha, bali wapo katika Makuraishi walipigana kwa siri, manake walivamia usiku, waliwavamia usiku, wakawaua, wakawapiga. Kwa hiyo wakavunja mkataba wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio Amr ibn Salim al-Khuzai akaja akakimbilia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, akamwambia katika abiati zake maarufu, mwisho akamwambia hum bayatuna bilwatiri hujada waqataluna ruk'an wa sujada, wametuvamia usiku wakatuua, wengine walikuwa wasali kwenye rukuu na sujudu, wametuvamia wakatuua. Akataka msaada kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambia inna quraishan akhlafuka almaw'ida wa za'amu an laysa tad'u ahada, Wamekhalifu mauidi yako. Makureish wamekhalifu mauidi, wamevunja ile mikataba ya sulhul Hudaybiyah. Kwa hiyo waliovunja mikataba ni nani? Ni Makureish. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na jeshi. Akatoka na jeshi kuelekea Makka, akamwambia tutanusuru. Madamu amevunja mkataba basi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na jeshi kuingia Makka, akaingia kwa njia ya juu, akamwambia Khalid ibn al-Walid aingie kwa njia nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuua yoyote. Walipoingia watu waliogopa, Makureish waliogopa baada ya kuwa wajua walichokifanya. Kwa hiyo wakatulia wote isipokuwa baadhi tu. Khalid bin Walid njiani wakamjaribu kumzuia, ndio Khalid bin Walid akawaua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia Makka na Waarabu wote na Makureshi wote wakawa chini ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni fatha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa amemwahidi, ikafunguliwa hii Makka ikawa katika, yani ni mji wa Kiislamu, na wakaslimu wingi kwenye fathu Makka, wakaslimu wingi sana, watu wakakubali Uislamu na wakaingia makundi mingi sana kwenye dini ya Uislamu. Kwa hiyo hii ndio wafi siyami, na hii ilikuwa mwezi wa Ramadhan, tarehe ikhtilaf 13 mpaka 19, bimaana wengine wasema 13, wengine 14, 15, 16, 17, 18 mpaka 19, lakini ilikuwa hatman kwenye mwezi wa Ramadhan ndio ilifanyika fathi Makka mwezi wa 8 Hijria. Tayib. Kisha asema wa ba'dahu qad awradu ma kana fi yawmi Hunain thumma yawmi at-Taif. Baada fathu Makka ikaja vita va Hunain, ghazwatu Hunain. Ghazwatu Hunain, baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya fathu Makka, kuna baadhi ya makabila kama Hawazin na Thaqif, wao walikataa kusalimu amri kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakajitenga na wakajipanga wamvamie nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wakasema sisi hatuwezi kubali. Wao kama wamefanya fathu kwenye Makka, basi ibaki hapo hapo Makka, isisongee kwenye miji yetu, yani zile sehemu tunazoishi sisi hatuwezi kubali. Kwa hiyo wakaamua kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ghazwatu Hunain, na pia itwa ghazwatu Autas. Ghazwatu Autas, ghazwatu Autas ndio ghazwatu Hunain, ni sehemu baina Makka na Taif, ikaitwa jina hizi ghazwa ikaitwa kwa jina ile sehemu. Na ghazwatu Hawazin pia itwa ghazwatu Hawazin kwa sababu waliopigana na Mtume ni hawa kabila la Hawazin. Kwa hawa walikataa kusalimu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajipanga kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Waislamu walikuwa wamekuwa wingi, jeshi takriban la watu 12,000 katika wale pia walioslimu baada ya fathi Makka, wakaslimu wakaingia na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua hawa wamekusanyika wataka kupigana na Waislamu, Mtume akatoa jeshi kuwafuata, akawafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwenye vita hivi baadhi ya Waislamu kwa kuwa bado hazijakita imani zao kwa tauhid, wakaghurika na ule wingi wao, wakasema lan nuhzama al-yawma min qilla, leo hatuwezi tukapigwa eti kwa kuwa wachache, leo tuko wingi. Yani watu wakiangalia lile jeshi, leo kwenda kufa mtu huko. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum, kumbukeni siku ya Hunain mulipojiona na kujisikia na wingi wenu, mkaghurika na ule wingi wenu, falam tughni ankum shay'a, huo wingi haukuwasaidia lolote, sababu hawa jamaa Hawazin walijificha kwenye miti. Waislamu wakifika pale wakijaribu kuingia pale sehemu ya vita, jamaa wakawatokea wakaanza kupigwa Waislamu. Yani vita vilivyoanza Waislamu walivamiwa vibaya sana, mpaka baadhi yao wakaritadi katika wale walioslimu karibuni, wakaritadi kuona.
Wengine wakasema batala sihru, wallahu almusta'an. Wakamtuhumu Mtume na uchawi kwamba uchawi leo umebatilika. Vita vilikuwa vya hatari, Waislamu wakawa wamevamiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam vita vilivyochacha akapanda baghli wake, yeye ndo akawa safu mbele na Abbas akamuitikia sallallahu alaihi wasallam, kaiwapigana huku yuambia ana nabiyyu ana nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni nabii si uongo, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib, yani nisba ya babu yake. Akawapigana Mtume ndio yuko safu ya mbele, masahaba wote wakawa nyuma ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakawa wajihami na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio yuongoza. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha utulivu kwa mtume wake baada ya kuwaona sani wa kweli wamesimama kwenye vita wala hawakurudi nyuma. Allah akawateremshia utulivu yeye na waumini. Wa anzala junudan lam tarawha, na akateremsha majeshi. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha malaika kwenye ghazwati Hunain. Wa anzala junudan lam tarawha wa'adhaba alladhina kafaru, Allah kawaadhibu wale waliokufuru. Wadhālika jazaa'ul kafirin thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha, kisha Allah kawasamehe wale anaotaka kuwasamehe katika wale waliokimbia. Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe. Kwa hiyo hivi vita vya Hunain ndivyo hivi vita vilivyohadithiwa kwenye Qur'an, laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat. Allah waambia awakumbusha Waislamu neema kwamba nyinyi ardhi ilikuwa na dhiki, yani mulivamiwa kisawasawa, hamuna pa kwenda. Thumma wallaytum mudbirin, mpaka mkakimbia vitani. Thumma anzala Allahu sakinatahu, kisha Allah akateremsha utulivu wake ala rasulihi wa ala almu'minin, kwa mtume wake na waumini. Kwa hiyo ghazwatu Hunain ilikuwa baada ya fathi Makka, baada ya kabila la Hawazin kukataa kusalimu amri na kuamua kujipanga kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walipoteremka malaika wakavamiwa hawa Hawazin, wakashindwa, wakakimbia, wakasambaratika mpaka wakakimbilia Taif. Wakakimbilia wapi? Taif, wakajificha Taif. Hapa musannif asema wa ba'dahu qad awradu ma kana fi yaumi Hunain thumma yaumi Taifi. Baada wao kukimbilia Taif, Mtume akawafuata huko huko alipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na jeshi, na hii ndio alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyo, haviishi mpaka musalimu amri. Baada ya kukimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafuata Taif. Hii ni ghazwatu at-Taif, ilikuwa mwezi wa Shawwal, mwezi wa Shawwal, yani baada ya Ramadhan, Shawwal ikawa ghazwatu at-Taif. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupigana vita hivi kwa sababu walijificha, akawazunguka Mtume akawa wako ndani kwenye hisni ya Taif, ngome. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuwapiga kwa kuwa walikuwa wamejizuia na zile husun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi, lakini hakurudi Madina, akaketi Ji'irana. Ji'irana ni mji mpaka leo huitwa hivyo hivyo Ji'irana. Akaketi pale Ji'irana. Baada ya kutoka kule, baada ya Shawwal, Dhulqa'da, akaketi Ji'irana masiku, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda zake umra. Kwa umra ngapi? Ya pili. Umratul Qada aliifanya mwaka wa 7 mwezi wa Dhulqa'da, na hii umra ya pili umratu al-Ji'rana, yani alikuwa Ji'rana. Asema an-Nadhim wa ba'du fi dhil qa'dati i'timaruhu min al-Ji'ranati wastiqraruhu. Baada ya kumaliza vita vya Taif ama kutoka Taif akaketi Ji'rana, kisha mwezi wa Dhulqa'da akaenda umra Kutoka Jirana akaenda Umra wastiqraruhu, yani alifanya istiqrar pale Jirana siku kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza umra yake akaenda zake Madina, akarudi Madina. Baada ya Dhulqaada ni Dhulhijja. Tayib, Dhulqaada Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi Madina, wa bintuhu Zainab matat thumma maulidu Ibrahima fiha hatma. Huu mwaka wa 8 Hijria ndio mwaka aliofariki binti yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Zainab, Zainab bintu an-Nabii sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anha. Mwaka huu ndo aliofariki Zainab. Thumma maulidu Ibrahima fiha hatma, kisha mwaka huu wa 8 ndio aliozaliwa mwanawe Ibrahim. Ibrahim alizaliwa na nani? Mamake ni Maria. Maria alimpata wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alipewa zawadi kutoka kwa nani? Muqawqis. Alipewa zawadi kutoka kwa Muqawqis. Kwa hiyo Maria ndio alimzaa Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Ibrahim kwa jina la babake Ibrahim, yani Ibrahim al-Khalil alayhi salam ndio jina la Ibrahim mwanawe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mwaka huu wa 8 alifariki mwanawe Zainab na akazaliwa mwanawe Ibrahim. Akazaliwa mwanawe Ibrahim na alikufa mwaka 10. Tutakuja kutaja kwenye matukio ya mwaka wa 10, yani alikufa Ibrahim alayhi salam kabla hajamaliza kunyonya, kabla hajamaliza kunyonya. Wawahabat naubataha liAisha Saudatu ma damat zamanan Aisha. Na huu mwaka wa 8 katika matukio yaliyotokea ni kwamba Sauda radhiyallahu anha ile siku yake alimpatia Aisha. Yani baada yeye alikuwa ameshakuwa mtu mzima, ni mzee, amekuwa ajuza, akaichelea kwamba ashazeeka, sije Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nini? Akaniacha. Na mimi nataka, yani alikuwa yataka Mtume awe mumewe fi dunya wal akhirah. Kwa akaichelea sije akaachwa akaolewa mwingine. Kwa hiyo akapeana ile siku yake kwa Aisha. Yani mimi napeana siku yangu, lakini hapa duniani bado niwe ni mke, ili nipate kuwa apate kuwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye janna. Kwa hiyo yani Sauda aliyechelea hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amtaliki, akamwambia Mtume la tutalliqni au la tutalliqni wa amsikni waj'al yawmi li Aisha, usinitaliki, niache niwe mkeo, hii siku yangu mpe Aisha. Ndio ikateremka fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha wasulhu khair, wasulhu khair, haina shida kusuluhisha baina yao na sulhu ni bora zaidi. Kwa hiyo mwaka huu Sauda alipeana siku yake kwa Aisha, ikawa Aisha ana siku mbili baada ya kuwa na moja kama wenzake. Kisha mwaka huu wa umila almimbaru ghaira mukhtafi, ndio mwaka uliotengezwa mimbar ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akihutubu kwenye jidha, kijigogo cha mtende, kijigogo tu, Mtume akipanda juu yake akihutubu juu ya hicho kigogo. Kisha kukawa na mwanamke wa Kiansar ana ghulam, yani mjakazi wake, akamtengezea Mtume sallallahu alayhi wasallam mimbar. Baada ya kuwa ule mwanamke amemuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ala aj'alu laka shay'an taq'udu alayhi, kama ilivyokuja kwenye Sahih al-Bukhari, je, sikujalii uwe na kitu ambacho utakuwa wakalia, yani mimbar. Fa inna li ghulaman najjara, mimi na kijana mfanyikazi ambao ni najjar, yani carpenter ama mtu wa kushughulika na mbao. Qala in shi'ti, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sawa, ukitaka ufanye hivyo fanya. Fa'amilat lahu al-minbar, Akamtengezea Mtume sallallahu alaihi wasallam mimbar, sio yale tengeza, yani yule ghulam, lakini fa'amilat lahu almimbar, ikanasibishwa kwake kwa sababu ule ni mfanyikazi wake. Falamma kana yawmul jumaa, ilipofika siku ya Ijumaa, qa'ada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-minbar alladhi suni'a, akaketia Mtume sallallahu alayhi wasallam ile mimbar ambayo ametengezewa. Fasahati an-nakhla, kile kigogo kikapiga ukelele, kikapiga ukelele, hatta kada au kadat an tanshaq, mpaka kikaribia kupasuka ule ukelele mzito kilichopiga. Hadith fi Sahih al-Bukhari, sio kwamba ni visa vya Abu Nuwasi kama wanavyoviita wenyewe, la, hadith fi Sahih al-Bukhari. Kigogo kikapiga ukelele, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakichukua, fadammaha ilayhi, akakizuia, akakikumbatia kama mtoto, akawa akishikashika. Faja'alat ta'innu anina as-sabiy alladhi yusakkat, ikawa cha sasa ile mtoto ile akinyamazishwa toka kulia sana, alafu vile anavyofanya ile sauti, basi hicho kigogo kawa chafanya hiyo sauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawa akinyamazisha hatta istaqarrat, mpaka kikatulia kabisa. Subhanallah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasema, bakat ala ma kanat tasma'u min adh-dhikr, ilikuwa chalia kwa ajili ile dhikr na Qur'an na hadithi na maneno ya Mtume akiyasikia kila siku, yuona sasa yafanya nini, yuyakosa ile neema yaenda kwa mwingine. Subhanallah. Kigogo sisi nyoyo zetu qasat, wallahu almusta'an, sallallahu alaihi wal afia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatengezewa mimbar. Kisha wahajja Attabun, mwaka huu hajja Attabun bi ahli almawqifi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka huu wa 8 ilipoingia Dhulhijja, mwaka wa kufanya nini? Haji. Kwa hiyo ilifanywa haji mwaka huu wa 8, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha Attab ibn Asid. Attab ibn Asid ndio akaongoza Waislamu kwenye haji. Attab ibn Asid ndio akaongoza Waislamu kwenye haji. Kwa hiyo hii ndio haji ya kwanza ambayo iliongozwa na nani? Na Attab ibn Asid. Kwa haji ya kwanza, awwalu man hajja bin nasi min umara'il muslimina ni Attab ibn Asid. Kwa hiyo hii ndio haji ya kwanza, na wa kwanza kuhiji na watu katika maamiri wa Kiislamu, wa kwanza kuongoza Waislamu kwenye haji. Haji zilikuwako kabla hapo, lakini kuongozwa kama yani ni haji ya Kiislamu sasa, amiri wa kwanza ni huwa Attab ibn Asid. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alimwacha Makka yeye aongoze ibada ya haji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuko wapi? Yuko Madina. Kwa hiyo haji ya kwanza iliongozwa na Attab ibn Asid, na ndio amiri wa kwanza Islam, na alikuwa miaka yake hajafikisha miaka 20 radiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchagua kuongoza Uislamu kwenye ibada ya haji, na hii yaonesha udogo wa umri haujalishi madamu mtu ni mjuzi wa lile jambo, akaongoza Waislamu. Na hii ndio haji ya kwanza ya Waislamu ama kuongoza na Waislamu. Ilianza na Attab, kisha akaja Abu Bakar, kisha ya tatu ndo akawa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa yani itakuwa amemaliza matukio ya mwaka wa 8 kuanzia beti ya 87 ni matukio ya mwaka wa 9. Insha Allah tutakuja kuyasoma kesho. Wallahu ta'ala a'lam.